Kama ulikuwa unafikiri kwamba Kajala anaumia kutokana na haya yanayoendelea mtandaoni, basi inawezekana ama nikwambie tu waze mara mbili ama ufikirie tena, kwa sababu ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha hii ambayo inamuonyesha akiwa na mtoto wake, alafu akaandika, "The reason why I'm smiling it's you Paula. Una msemo wako mmoja, mama, kwa nini unaumia na unajua ukweli, basi tunacheka, maisha yanaendelea. Nakupenda sana, love of my life." Akamtag mwanae Paula na kuweka emoji mbili za kopa, au sio? So anasema kwamba sababu ya kwa nini anatabasamu ni Paula. Paula na msemo wake huo kwamba mama unaumia nini wakati ukweli unaujua. Kwa hiyo inawezekana pengine kuna mengi yanaendelea huku mtandaoni ambayo sio ya kweli, labda kwa hiki ambacho amekiandika, na ndio maana anasema wao kwa sababu wanaujua ukweli basi wanatabasamu tu, hawaumii wala nini. Unaona maisha ambayo Kajala anaishi sasa hivi Dubai, anakula bata na mtoto wake, picha na videos zinawekwa ikionyesha kama hawana habari hivi tangu hizi stories za RayVanny Harmonize ambazo zimewahusisha hata wao kuanza kuzungumzwa huku mtandaoni na kuzua vita kubwa sana. Wao ni kama hawapo hivi, ukipita kwenye peji zao ni furaha tu kama hakijatokea kitu. Kwa hiyo inawezekana pengine ulikuwa unajiuliza kwa nini labda Kajala amekaa kimya, kwa nini Kajala anaonekana na furaha mbali na haya yote yanayoendelea. Wengine walitafsiri pengine ni mtu ambaye atakuwa sasa hivi na mawazo, ameaibika mtoto wake na vitu vingine kama hivyo, lakini hajali wala nini. Na yeye ndo anasema kwamba sababu ya kwa nini anatabasamu basi yote hayo yamefanywa na Paula ambaye kila siku anamwambia mama, una haja gani ya kuumia wakati ambapo ukweli unaufahamu. Comments zimekuwa ni nyingi hapa kama unavyoelewa. Sasa hivi Kajala ametengeneza watu wengi sana ambao wanamshambulia kwenye peji yake wakimuona kama ni mama ambaye labda hamlei mwanae vizuri na matusi mengine mengi sana kama hayo ambayo amekuwa kukutana nayo kwenye peji yake ya Instagram. Of course haya yote yamekuja kutokana na hii drama ambayo imetokea kati ya RayVanny na Harmonize na imedumu kwa muda wa siku kadhaa kabla ya mambo kuja kupoa sasa baada ya BASATA nayo kuingilia kati, wakionya baadhi ya wasanii kufanya kiki ambazo hazina maana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Kajala anaandika haya na bado wako huko Dubai, good time inaendelea, maisha mazuri yanaendelea. Ndio hivyo tena, alisema kwamba atakaa kwa mwezi mzima kwenye post yake ya kwanza ambayo aliiweka siku ambapo amefika huko Dubai. Kwa hiyo inaonekana kwamba hawana mpango wa kurudi leo wala kesho, au sio? Anyway, comments ni nyingi sana ambazo sitapenda kuzisoma hapa. Ukitaka kujionea nenda kwenye post hii ambayo ameiweka Kajala kwenye akaunti yake ya Instagram. Wapo watu ambao wanaendelea kumshambulia kama ilivyo kawaida. Nimekueleza kwamba sasa hivi ametengeneza watu kuamini kwamba yeye ni mama ambaye pengine hana malezi mazuri kwa mwanae, kutokana na kwamba wengi walitegemea Paula awe na maisha fulani hivi, sio haya ambayo anaishi sasa hivi. Unaelewa tena maisha ya watu wa mitandaoni, sometimes wamekuwa wana judge sana vitu vinavyowahusu watu binafsi. Anyway, una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.